Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Ngwale Sports HD kutoka hapa jijini Dar es Salaam Tanzania, dirisha la usajili, dirisha dogo la usajili limefunguliwa. Niko na mchambuzi MSODOKI, wengine hupenda kumuita Nicholas, tuzungumze mawili matatu, lakini pia kumekuwa na tetesi nyingi ambazo zinamhusisha Chasambi kutua katika timu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku Young Africans wao wakihusishwa na Simon Msuva. Tuanzie hapa mchambuzi, mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa kabisa.
Bana, dirisha la usajili limefunguliwa. Young Africans mpaka sasa wamemtambulisha Shekani Ibrahim kutokea JKU Zanzibar, lakini pia Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa hawajatambulisha mchezaji, anahusishwa Chasambi kutua pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Iwapo Chasambi atatua ndani ya klabu ya Simba, unadhani Simba atakuwa amefanya chaguo sahihi?
Yes. Unajua, kwanza kabisa kwa faida ya wasikilizaji niwaelezee nini maana usajili. Niwaelezee kwa nini timu zinafanya usajili. Timu zozote duniani zinafanya usajili katika sura mbili. Sura ya kwanza ni kufanya maboresho ya kile ambacho kimeonekana kina mapungufu katika kikosi chao. Yaani yale mapungufu ambayo yanaonekana katika kikosi chao, kwa hiyo timu waga inasajili kwa ajili ya kwenda kuziba yale mapungufu ambayo yanaonekana kwenye kikosi. Lakini sajili ya pili ni sajili ya kwenda kuongeza kile kizuri ambacho kipo ndani ya kikosi. Yaani timu imekamilika katika kila sekta, ina washambuliaji wazuri, ina mabeki wazuri, ina golikipa mzuri, ina kiungo mzuri. Kwa hiyo inafanya usajili ya kwenda kuboresha kile kizuri walichokuwa nacho. Kwa hiyo hizi sajili zipo kwa maana mbili. Maana ya kwanza ni kwenda kuziba mapengo ambayo yanaonekana katika msimu uliopita au katika huo msimu. Cha pili ni kwenda kuongeza kile kitu kizuri walichokuwa nacho. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa hizi Simba na Yanga katika hili dirisha dogo la usajili, ambako mara nyingi dirisha dogo linakuwaga mwishoni mwa mwaka au mwanzoni mwa mwaka Januari. Kwa msimu huu dirisha limefunguliwa tokea tarehe 15. Tumeona Yanga Sports Club akimchukua huyu bwana mdogo Shehani ambaye amewika sana huko JKU, ameonekana mara nyingi katika michuano ya Mapinduzi Cup akipambana sana, ni miongoni mwa wachezaji ambao wako vizuri sana. Kwa Simba Sports Club wamehusishwa na huyu bwana mdogo kutoka Mtibwa Sugar, Lazaki Chasambi. Huu ni miongoni mwa, tunaweza tukasema anacheza kama kiungo mshambuliaji, anacheza kama winga na kuna muda anaweza kutumika kucheza kama mshambuliaji. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa lulu sana kwenye msimu huu. Anafanya vizuri akiwa Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar binafsi haifanyi vizuri, lakini mchezaji kama yeye ameonekana akijiuza. Juhudi zake, anafunga, ana assist. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako, huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao ataenda kuongeza kile kitu bora ambacho kipo ndani ya Simba. Miongoni mwa timu ambayo haina shida sana kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji ni Simba Sports Club. Simba Sports Club haina mfumo wao wanaocheza, ni mfumo ambao unaruhusu nafasi itengenezwe, watu wafunge. Kwenye mfumo wa 4-2-3-1 wale watu watatu wote wa juu wanaruhusu kufunga. Ndio maana msimu uliopita Simba Sports Club wachezaji wake wengi walimaliza wakiwa na goli zaidi ya 10. Tunaona Moses Phiri alimaliza akiwa na goli zaidi ya 10. Tumeona Saido Ntibazonkiza akimaliza zaidi ya goli 10, alifungana kiatu pamoja na Mayele goli 17 kwa goli 17. Tumeona John Bocco alimaliza na zaidi ya goli 10. Kwa hiyo hii falsafa ambayo wanayo Simba Sports Club ni falsafa ya zitengenezwe nafasi ndio zifungwe. Onana anafunga, Kibu Denis anafunga, Saido Ntibazonkiza anafunga, Jean Othos Baleke ambaye ndo anaongoza msimu huu kwa magoli ndani ya Simba Sports Club hadi sasa hivi ana goli 8 anafunga. Kwa hiyo kumuongeza huyu Lazaki Chasambi inaenda kuongeza ule ubora ambao unaonekana ndani ya Simba. Ni mchezaji mzuri ukizingatia lika lake bado mdogo, hata kama hatoingia moja kwa moja katika first 11 ya Simba, ni mchezaji ambaye akiwa yupo benchi mwalimu anakuwa na option kubwa. Yes, upana wa benchi ni mzuri. Mechi inapokuwa imekushinda, wale walioanza hajafanya kitu, unajua nje na silaha. Kwa hiyo miongoni mwa silaha ambayo Simba ikitokea amefanikiwa kuipata huyu bwana mdogo Lazaki Chasambi, basi Simba watakuwa wameokota. Wameokota kwa nini? Kwamba hichi kitu cha kuwa na benchi kubwa, una benchi pana ambayo una wachezaji ambao wanakusaidia wewe katika kubadilisha matokeo, inakuwa inakusaidia wewe kuwa bora. Turudi kwenye Simba msimu 2020-21. Simba 2020-21 ilikuwa inaanza na Tadeo Lwanga, Jonas Mkude katika eneo la katikati, watu watatu juu, Lali Bwalya, Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, mbele anamalizia Chris Kope Mutshimba Mugalu. Lakini rudi kwenye benchi la Simba, kulikuwa kuna Kachikata ambaye Kachikata moja kwa moja anaingia kwenye first 11 lakini yuko benchi. Kwa kuna Bernard Morrison, kulikuwa kuna John Bocco, kulikuwa kuna Meddie Kagere. Nini maana yake? Simba hii ilifanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ilifanikiwa kuchukua FA, ikafanikiwa kufika robo finali klabu bingwa, ilitolewa na Kaizer Chiefs kwa kufungwa goli 4 South Africa, kushinda goli 3 Tanzania. Lakini ule upana wa kikosi ukawa unamsaidia mwalimu kwenye kufanya maamuzi, ukawa unamsaidia mwalimu kwenye kufanya rotation. Ukizingatia hizi timu za Simba na Yanga zinakuwa zina michuano mingi sana kwa msimu mmoja. Inaweza kashiriki klabu bingwa, inashiriki Mapinduzi, inashiriki FA, na sasa hivi kuna michuano mipya imekuja ya AFL, African Football League. Kwa hiyo kuwa na upana wa kikosi, kuwa na wachezaji ambao wote wapo katika level moja, kwanza kikosi cha kwanza kwamba hawa wanakuwa wanaanza, hawa unaweka kwenye mikakati ya kusaidia kuisoma game, tunaita game changer, inakuwa inakupa faida. Kwa hiyo kwa Simba kuonekana na tetesi hizi za kumtaka bwana mdogo Chasambi, kwao watakuwa wamepata credit.
Young Africans pia wanahusishwa kunasa saini ya Simon Msuva. Aliwahi kupita katika klabu ya Young Africans. Unadhani kurejea kwa Simon Msuva kutakuwa ni chaguo sahihi, tukiona kwamba Makambo aliwahi kurejea lakini hakuwa yule aliyeondoka? Kurejea kwa Simon Msuva pia, kama tetesi zitakuwa ni za kweli, kuna kitu chochote ambacho Young Africans watakuwa wanajifunza?
Kwa Yanga kama Yanga, usajili wa Simon Msuva kama ikitokea umeufanikisha, kuna kitu kikubwa atakuwa amekivuna, kwa sababu ukizingatia kwa msimu huu wa 2023-24, miongoni mwa changamoto kubwa ambao wanaipitia Yanga ni kuwa na super striker, kuwa na striker ambaye unapomuona ameanza tu unaashiria alama ya goli, kuwa na striker ambaye anakupa kila kitu ndani ya uwanja. Unajua kukosekana kwa Mahele kwa msimu huu, Yanga wamekosa magoli mengi sana. Aina ya washambuliaji wao ambao wanaowategemea kwa sasa hivi, wanamtegemea Clement Mzize, wanamtegemea Kennedy Msonda pamoja na Hafiz Konkoni. Hawa watu watatu bado hawajaonesha kile kitu ambacho kinastahili. Hawa watu watatu bado hawajaonesha kama ni namba 9 ambao unahitaji uitegemee katika michuano mikubwa. Kwa hiyo kwa Yanga ambayo inapambania msimu huu kutafuta treble, wapo katika makundi klabu bingwa Afrika, wanaongoza ligi kuu Tanzania bara, wapo katika michuano ya Mapinduzi Cup, wapo katika hii michuano ya FA. Wanahitaji hivi vyote vikombe vinne wavichukue. Kwa aina ya washambuliaji ambao wanao Yanga Sports Club, huyu Hafiz Konkoni, huyu Kennedy Msonda pamoja na Clement Mzize, inaonekana kabisa bado hawatoshelezi matakwa ambao wanao Yanga, bado hawatoshelezi ile huduma ambayo Yanga wanahitaji. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Simon Msuva ni mchezaji ambaye ana profile kubwa, ni mchezaji ambaye kashazunguka barani Afrika, ni mchezaji ambaye kashacheza Uarabuni. Ukizingatia huu Simon Msuva ni kwa sababu tu alikuwa na kesi na Wydad, lakini miongoni mwa wachezaji ambao unaweza kuhesabia wana medali yao ya klabu bingwa Afrika ni huyu Simon Msuva, kwa sababu kile kikosi kilichomfunga National Real goli 2-0 katika uwanja wa Mohamed wa 5 ndio msimu ambao Simon Msuva alikuwa na ile timu, na mechi za awali za klabu bingwa akiwa na Wydad alicheza. Kuelekea mwishoni ndo akapata matatizo, akafungua kesi FIFA, hadi anakuja kushinda kesi yake, alikuwa bado ni mchezaji wa Wydad. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa experience aliyokuwa nayo Simon Msuva, kwa hina uchezaji wake, the way anavyolijua goli, kuna kitu kikubwa sana ataenda kukiongeza ndani ya klabu ya Yanga.
Tetesi ni nyingi kweli kweli. Clatous Chota Chama anahusishwa pia kwenda Young Africans, huku Moses Phiri pia naye akihusishwa kwenda Young Africans. Iwapo watu hao watatua ndani ya klabu ya Young Africans, unaona kuna mabadiliko yote katika kikosi cha Yanga?
Yes, kwangu mimi huyu Clatous Chota Chama pamoja na Moses Phiri, ikitokea kwa namna moja ama nyingine usajili wao kweli umekamilika kwenda Yanga, kwa sababu tumesikia tetesi nyingi na wachezaji ambao wanahusishwa kwenda Yanga Sports Club. Huyu Clatous Chota Chama ana msimu wa tatu anahusishwa kwenda Yanga tokea msimu 2020-21, kabla hajaenda Berkane, miongoni mwa timu ambazo zilihusishwa kumchukua ni Yanga Sports Club. Lakini endapo ikatokea huyu Clatous Chama pamoja na Moses Phiri wakienda Yanga Sports Club, kuna wachezaji wa aina mbili pale Yanga, inabidi waache jezi waape watu wawili. Miongoni mwa eneo ambalo litaleta sana shida, hawa namba 10 wawili ambao ni lulu ndani ya Yanga Sports Club, na mwongelea Stefano K Azizi pamoja na Pacome Zouzoua. Inabidi viongozi wakae wajadili, wakubali mmoja amtoe kafara, Stefano K Azizi au Pacome Zouzoua. Ukiona Chama ameenda Yanga, mmoja hapo inabidi amwachie jezi Chama. Kwa hawa mastreka wawili Clement Mzize pamoja na Kennedy Msonda, ukiona Moses Phiri amesaini Yanga Sports Club, basi hawa wachezaji wawili kwa pamoja wote wawili itabidi wakubali Namba 9 wamwachie Moses Phiri. Kwa hiyo kwa Yanga Sports Club kuna mabadiliko yatatokea. Kama hawa watu kweli wataenda Yanga Sports Club, basi hivyo vitu viwili lazima vitokee. Aziz Ki au Pacome Zouzoua kumwachia mmoja hapo kumwachia jezi Chama, huyu Clement Mzize pamoja na Msonda, wote pamoja wawili wamwachie jezi